Changamoto yangu nimewahi kuieleza mara nyingi kwa kudai minazi yangu iliyokatwa hapa skuli. Yaani ukitoka hapa tu ukaendea huko utakuta mahala pana kokoto. Kabla hujakuta hizo kokoto hizo unauona mwembe, ukimaliza huo mwembe, hiyo minazi unaiona hapo yote yangu. Barabara hii imepita katikati ya shamba yangu, imekatwa minazi hiyo, sikupewa hata pesa mbili. Nadhani kama Hata diwani anajua, na si diwani tu, hata mwakilishi wetu hili kero lilikuwa linamkera.
Kwa ajili ya nini barabara?
Laitani kama angelikuwa na pesa angetulipa. Umenifahamu? Kule anapoingia barazani, yeye swala hili lilivyokuwa linamkera, basi alikuwa akizungumza. Nikaenda mawasiliano mara mbili hapo Makadara, hakuna chochote, kwa sababu wao ndio walopitisha hii barabara na minazi yangu haipungui kama 16 iliyokatwa pale, sikupata. Nikaona hapa bado mimi nikenda Kisauni, niliwakuta jamaa wengine wa kule kusini watatu, mimi nikiwa wanne, kwa kwenda kulalamika suala hili hili. Hawakupewa pesa bwana, hawakupewa ya mnazi, ya muhogo, ya mchungwa, kama palikuwa na mkarafuu pia hawakupewa. Watu wamekula. Sasa basi, mimi nachosema sasa kwamba wewe umekuja huku, kama umekuja kikweli utekeleze kikweli. Hukuja umekuja kutizama tu sisi, basi sisi tuko hapa Bumbwini. Umenifahamu hivyo?
Nimekufahamu mzee wangu.
Kama umekuja kikweli, una dhamira ya kuwalipa Wabumbwini, wewe uwalipe. Umefahamu vizuri?
Vizuri tu.
Sasa nilipokwenda kule Kisauni, nikachukuli, tukaenda pale kudai, matokeo yake nilipanda gari, sijapanda maisha yangu, hata babangu hajapanda. Tukapewa gari hiyo, tukaambiwa haya, wapelekeni huko. Mimi nikateremka magereza, wale wenzangu watatu wakasema sisi tunataka kwenda markiti, wakaenda kateremka. Umenifahamu bwana? Haki zetu hatujapata. Sasa kama kuja kutafuta uheke ndo huo. Umefahamu?
Nimefahamu mzee.
La pili, unaona weupe huu usoni kuna kiza. Umenifahamu?
Ndio.
Huo weupe tunaona sasa usoni kuna kiza. Halafu kuna maisha ya baadaye na maisha yaliyopita. Asanteni, shukrani. Kama nimekukoseeni munisamehe, msije mkatia ndani mie.
Asante mzee wangu. Tumekuambia mwanzo hatutakutia ndani, useme kwa uhuru. Asante sana. Swali la kwanza la mzee wetu mzee Masudi Haji Ussi wa Makoba, yeye anasema minazi yake imekatwa na hajalipwa katika ujenzi wa barabara yetu hii ule wakati wa mwanzo. Na nakumbuka kweli swali hili alilolisema mimi wakati ule nilipokuja kukaimu, na nakumbuka lilikuja swali lake na tuliuliza yafuatayo. Ujenzi wa barabara hizi za ndani kwa kawaida kunakuwa na makubaliano maalum katika hatua za mwanzo kwa wakati huo, na kwa wakati wa sasa barabara za ndani hizi ambazo zinajengwa kama hii ya kwetu ya Makoba ya kilomita karibu 4.3, barabara hizi zilitakiwa kwa mara hii lakini zifuate njia zilimopita ili kuepusha malipo ya fidia. Lakini kwa wakati wa nyuma kule sijui msingi au hoja ni nini, kwa nini mzee wetu asilipwe.
Fidia yake. Hili sina uhakika nalo. Sheha Makoba, hebu tumwandikie mzee wetu barua angalau na yeye ana karatasi kuwa na hayo madai, maana sasa hivi hana hata karatasi, anajua tu minazi yake minazi yake kumi na ngapi?
Ndivyo, kwa sababu 16.
Minazi yake 16. Andika lalamiko lake tulipeleke Wizara ya Mawasiliano ili tuone, tusimamie hiyo haki yake aweze kuipata. Basi nimekuelewa mzee wangu, maana nilitaka kujua huko uliambiwa nini, lakini umesema hukuambiwa kitu huko.
Kule nilichoambiwa kule Kisauni, kwamba bwana wewe umekatwa mnazi wako mmoja tu, kwa hiyo hakuna pesa hapa. Kaletwa karatasi nikaonyeshwa.
Huo mmoja ulilipwa?
Sikulipwa hata pesa mbovu, tulipewa gari tukapanda tukaletwa mjini. Nilikueleza mwanzo.
Nimeshakuelewa mzee wangu, nimekuelewa. Acha tulifanyie kazi kwanza kwa haraka. Tutampigia mwambie atatoa mfano. Kaa tu mzee wangu, nikesha nitakuuliza vizuri baadhi ya maswali. Mlipewa gari nzuri, hamkuwahi kupanda. Haya jamani, nadhani la mzee wangu tumelielewa, linahitaji kwanza tulianzishe huku chini, pili tukalisimamie kule juu kuona nini kitaweza kufanyika apate haki yake.